Msanii Joseph Francis maarufu kama Mandojo amefariki dunia siku ya leo tarehe 11 mwezi wa 8 2024 huko jijini Dodoma, na hii ni baada ya kupigwa na watu waliodhania kuwa ni kibaka. Mandojo anadaiwa kuondoka nyumbani siku ya jana asubuhi, na hii ni baada ya kugombana na mke wake na kuweza kurejea nyumbani kabisa, na baadaye alitafutwa na marafiki zake bila mafanikio, na baadaye kuonekana video kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akiwa anapigwa akidhaniwa kuwa ni kibaka. Na taarifa hizi zimetolewa ni kwa mujibu wa rafiki wa marehemu Msafiri Yera, ambaye ndiye alikwenda kituo cha polisi alikopelekwa Mandojo na kumpeleka hospitali akiwa na majeraha ya kupigwa. Na kwa kumbukumbu zangu za haraka haraka, enzi za uhai wa Mandojo au enzi zake za uhai, kwa kushirikiana na Domokaya ambaye pia ni moja kati ya memba ambao walikuwa wanaunda kundi lao, maana walifanikiwa kutoa nyimbo kadhaa ambazo pia zilifanya vizuri kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava ambao pia zilipendwa na watu wengi. Mfano kuna moja inaitwa Dingi, kuna nyingine inaitwa ni Hukumu Mola, kuna Taswira pia Nikupe Nini na nyinginezo. Lakini speaking of Nikupe Nini, of course ni wimbo ambao ulitoka zamani kidogo, lakini ni miaka tu kama mwaka mmoja miwili ndio imeweza kupita tangu video hii imeweza kutolewa. Hadi sasa Tanzania nzima kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu pekee ambayo watu wanatoa faraja kwa ndugu jamaa na marafiki wa Mandojo, lakini pia watu maarufu wengi Tanzania wameendelea kutoa pole kwa Domokaya ambaye pia alikuwa ni moja kati ya memba ambao walikuwa wanaunda crew yao fulani hivi tangu back in the days, walikuwa wanatengeneza mziki mzuri. Na miongoni mwa watu hao Diamond Platnumz pia ametoa neno lake la mwisho baada ya kutokea kwa msiba huu. So kupitia peji yake rasmi ya Instagram ambayo ni verified kabisa, ameweza kupost kwenye Insta story yake masaa mawili ambayo yameweza kupita. So ni picha ya Mandojo, lakini pia amesindikiza na caption inayosema "A very sad story, rest easy champ", akaweka na emoji ya mikono fulani hivi ya kushukuru na mshumaa, umeona. So Diamond Platnumz, lakini wasanii mbalimbali wameendelea kutoa mawazo yao, akiwemo Steven Nyerere pia ameweza kuzungumzia hatua ya wananchi ambao walikuwa wamfahamu Mandojo na kuweza kuchukua sheria mkononi kwa kumpiga hadi kumsababishia kifo chake. Umeona. Sisi pia kama Kiswahili TV tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao pia wameweza kufikwa na msiba huu. Na hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Jenivo for Africa. Siku zote tuendelea kukusogezea taarifa zote ambazo ni exclusive kabisa kwa ukaribu zaidi. Cha kufanya, endelea kusubscribe na kuwa karibu na Kiswahili TV. Mimi naitwa Simon au Moni himself. Unaweza ukanifuata kwenye mitandao ya kijamii kama Moni himself _TZ. Kwa heri, tukutane kwenye taarifa na update zingine.